Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni mwema, ambaye tena siku njema leo ametupa neema ya kusikia kutoka kwake. Kumbuka, Mungu ni Mungu atufundishaye ili tupate faida. Mungu ni Mungu atufundishaye ili tupate faida. Ukisoma katika Isaya 48 mstari wa 17 inasema Mungu ni Mungu atufundishaye ili tupate faida. Kumbuka, neno la Mungu ni chakula cha roho zetu. Ili roho zetu zifanikiwe, zinahitaji chakula bora, sio bora chakula. Ukila bora chakula utapata kwa shakoo ya kiroho. Watu wengi waliodumaa na huu ugonjwa ni wabishi sana, wamekulia mafundisho manyonge, wamekuwa ni wanyonge na wao. Na Biblia inasema ya kwamba katika mji ule hakuna kinyonge kitakachoingia. Mji ule ni mji wa wenye nguvu, mji ule ni mji wa mahodari, mji ule ni mji wa washindi, ni mji wa washindi. Na neno la Mungu linasema katika Ufunuo, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja na Baba yangu katika kiti cha enzi. Mimi nimeshinda, naye akishinda ataketi pamoja na mimi katika kiti cha Baba yangu. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu ambaye anataka tushinde katika viwango vyake. Anataka tushinde kwa sababu tukiwa tumeshinda tutakuwa tumepata faida, naye pia amepata faida. Ila tukiweza kuwa hatujashinda, tumeshindwa, tutakuwa tumepata hasara milele. Kwa hiyo mafundisho manyonge yamekuwa ni mengi sana nyakati za mwisho. Watu wamekuwa wanafundisha mafundisho manyonge, na wengine wanazaliwa katika mafundisho manyonge na wanakulia mafundisho manyonge. Watu hawa ukiwaambia iliyo kweli wanapingana nayo, hawataki kuielewa, hawataki kuiamini, wala hawataki hata kuisikia. Tutajifunza wakati mwingine mafundisho manyonge ni mafundisho ya namna gani. Basi leo twende moja kwa moja kwenye somo letu lenye kichwa Wajenzi Wenye Hekima. Wajenzi wenye hekima. Wajenzi wenye hekima. Watumishi wa Mungu tumeitwa kufanya kazi hii ya Mungu, na kadiri tunavyofanya kazi hii ya Mungu tunaujenga ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unajengwa kwa kufanya kazi ya Mungu. Kinyume cha hapo hakuna ufalme unaojengwa. Hakuna ufalme unaojengwa. Ufalme wa Mungu unajengwa kwa kufanya kazi ya Mungu. Kadiri unavyozidi kuhubiri Injili, ufalme wa Mungu unajengwa. Kadiri unavyozidi kuwaombea wenye dhambi waokolewe, unaujenga ufalme wa Mungu. Kadiri unavyozidi kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, unaujenga ufalme wa Mungu. Wewe na mimi kwa kushirikiana, kwa kufanya kazi kwetu pamoja kwa bidii, kazi hii ya Mungu, tunakuwa tunaujenga ufalme wa Mungu. Kumbuka, Mungu anataka tuifanye kazi hii kwa bidii, wala si kwa ulegevu, kwa sababu kazi yake haitaki ulegevu. Anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Hasa ukiwa mlegevu katika kujenga ufalme wa Mungu, hauwezi ukauteka ufalme. Ndio maana katika Yeremia 48 mstari wa 10 neno la Mungu linasema ya kwamba na alaniwe afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Watumishi wa Mungu, lazima tuifanye kazi hii ya Mungu kwa bidii, tena kwa nguvu iliyo kubwa. Tusifanye kazi ya Mungu kwa ulegevu, tukijua ya kwamba kuna laana, na mtu ambaye ipo kwenye laana hawezi akaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Mungu atupe neema leo ya kujua haya na kuyatendea kazi, ya kwamba tumeitwa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, na tufanye ufalme wa Mungu uweze kuimarika. Ni bidii inayotakiwa. Yesu Kristo aliujenga ufalme wa Mungu alipokuja hapa duniani, alifanya kazi ya Mungu kwa bidii sana, na hatimaye kazi ya Mungu ikazidi kusonga mbele, na hatimaye akamaliza kazi kwa kishindo. Tumeokolewa na sisi sio kwa ajili ya kukaa tu. Tumeokolewa sio kwa ajili yetu. Tumeokolewa sio kwa ajili ya kusubiri kwenda mbinguni. Hapana, tumepata neema ya kuijua hii kweli ili na sisi tuambie wengine iliyo kweli. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alichagua mitume 12. Alichagua mitume 12. Walikuwa ni wajenzi wenye hekima. Wale mitume 12 walikuwa ni wajenzi ambao alikuwa amemwambia Petro, kuna wakati Petro, utakapoongoka utaimarisha na wengine. Maana kuimarisha, maana utawajenga na wengine. Kwa hiyo wale mitume 12 walikuwa ni wajenzi wenye hekima ambao Bwana Yesu aliwachagua kwa ajili ya kufanya kazi yake, kazi ya Injili. Na hatimaye wale mitume 12 wakaitenda kazi kubwa sana. Unaweza kuona kwenye zile huduma tano. Namba 5, kumbuka kiunabii maanake ni upendeleo kutoka kwa Mungu. Zile huduma tano, kuna huduma ya kwanza mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji. Hivi ni vyombo viteule vya Bwana ambao ni wajenzi wenye hekima, wanalijenga kanisa la Bwana. Wanalijenga kanisa la Bwana. Na kanisa, kumbuka, sio jengo. Kanisa ni wewe unayesikia na mimi, ndio kanisa takatifu la kumpendeza Bwana. Haya majengo hayatakuwepo. Haya majengo sio kanisa. Hata wakati wa unyakuo, Yesu akija hawezi akanyakua majengo, atanyakua kanisa ambao ni Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Huyo ndio atakayenyakuliwa pamoja na wewe. Kinyume cha hapo hawezi kuondoka. Kwa hiyo wajenzi wenye hekima wanaimarisha kundi, sio kwa faida yao binafsi, wanaimarisha kundi kwa ajili ya faida ya kanisa. Wajenzi wenye hekima wanaimarisha watu, wanaimarisha kanisa lizidi kuwa na nguvu za kumshinda adui, lizidi kuimarika kuingia katika uzima wa milele. Wajenzi wenye hekima wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kumletea Mungu matunda, matunda ya haki, matunda ya kweli, matunda ya uzima. Kinyume cha hapo, mtu anasema mjenzi, lakini hajengi katika msingi ulio imara. Yesu Kristo ndo msingi ulio imara, ndugu yangu. Yesu Kristo ndo mwenyewe anayestahili kufuatwa, anayestahili kuigwa, naye anasema nifuateni nyayo zangu mimi, fuateni nyayo zangu mimi. Kwa hiyo ukifuata nyayo ya Yesu Kristo, wewe unakuwa ni mjenzi mwenye hekima, unakuwa ni mjenzi mwenye hekima. Yesu hakujitakia faida zake mwenyewe. Yesu alitaka faida za Mungu Baba aliyemtuma. Alitumwa na Mungu kwa ajili ya kufanya kazi. Hakuhangaika na mambo kwa ajili ya faida zake mwenyewe. Alihangaika na kazi aliyopewa. Alikuwa bidii, alikuwa yuko busy kwa kazi aliyoitwa. Alikuwa bidii kuliandaa kanisa, naye ameandaa wajenzi ambao wanaijua kweli na kuifuata na kuisikia. Kwa hiyo na wewe kama unaijua kweli, ndugu yangu, usiikalie hiyo kweli, inabidi uitoe hiyo kweli, uipeleke mbali. Ndio kusudi la wajenzi. Wajenzi kusudi lao ni kuitoa kweli katika hali hii na kuipeleka mbali. Kila mmoja ambaye hajaisikia kweli aweze kuisikia kweli. Kila mmoja ambaye hajaijua kweli aweze kuijua kweli. Mungu akusaidie ili tuweze tukapate kushirikiana katika kuelewa somo hili la kuijua kweli.